Nipo na Shetani mzee wa ahadi. Leo anakwenda kutoa ahadi gani kuelekea mchezo huu baada ya dakika 90 ili tumtafute. Bwana Shetani, mambo ni aje?
Mambo poa, nimefika kwa Mkapa leo, kuna mtu anakufa na kuna mtu anapona.
Kuna mtu anakufa, kuna mtu anapona.
Simba anakufa, Yanga anapona. Leo Yanga anacheza na raia.
Yanga anacheza na raia.
Yaani ina maana wachezaji wa Yanga wa Simba wote raia.
Na wachezaji wa Yanga ni watu gani?
Yaani kuna Simba amesajili raia, unana raia tu. Yaani Simba akiwa anacheza na Kagera ni timu, lakini akifika kwa Yanga wale raia.
Na tumezoea ukitoa ahadi mbalimbali katika michezo hii mikubwa. Leo umeweka ahadi gani kama timu ikipoteza?
Yaani mimi nilipo tembea, Simba leo akifunga, akinifunga sipomfunga, wanikate kipande kimoja cha kalio na serikali isiingilie.
Wala serikali isiingilie. Simba akimfunga Yanga leo kipande cha kalio shetani ama shetwani anakwenda kukatwa. Kuna siku ulikuwa unalia kweli kweli wasikukate nani.
Haya ni walisema wanikate mashine, lakini bahati mbaya waliroga wakaja wakamfunga goli 6. Lakini ile naomba walinisamehe, lakini leo sisamehewe, kipande changu cha kalio kikatwe na serikali ya jamhuri isingilie na haki ya binadamu isingilie.
Haya bwana.
William naye ndo akikate kipande changu cha kalio.
William.
Unasema leo iwe hivyo.
Hao. Unasema.